Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.
Kuna kaburi huku limefukuliwa bwana, wanasema hivyo Waswahili, namna ambavyo watu wamekuwa wakikumbushia matukio ambayo yamewahi kupita kwa kipindi hiki hapa. Sio hivyo ndivyo ambavyo amefanya DC wa Instagram Mwijaku, ambaye ameshare tukio hili hapa akiwa kwenye furaha kubwa sana na aliyekuwa mpenzi wa Harmonize, hapa si mwingine na amzungumzia Kajala. Na hii ilikuwa ni kipindi ambapo Harmonize na Kajala pia wametoka kuvunja mahusiano yao, lakini Kajala alionekana kufurahia na wimbo wa Harmonize akiwa yuko Dodoma kipindi fulani hivyo alienda kuzindua duka. So hivi ndivyo ambavyo Mwijaku ameweza kushare pia tukio hili. Sijajua vile ambavyo Kajala atakuwa amelichukulia, lakini amemtag pia pale na amesindikiza video hii hapa na ujumbe TBT, true love is when two hearts connect, not two private parts. Don't be confused, be guided. Alafu akamtag Kajala. So hivi ndivyo ambavyo Mwijaku pia ameamua kufungua hili kaburi, kulifufua kama ambavyo wengine wamewahi kusema hivyo. Mashabiki wamekuwa na maoni yao tofauti tofauti hapa. Huyu anaitwa Njoo nini ameandika unafukua makaburi sasa. Kuna huyu mwingine ameandika kazi ipo. Hamis Mashamu ameandika makweli uchawi upo. Kerry Mastory TV ameandika ila ngoma za Harmonize zina vibe la kipekee. Kila mmoja amekuwa akiandika comment yake hapa, na wewe pia una nafasi ya kuniandikia comment yako kuhusiana na hiki ambacho ameweza kukishare Mwijaku, ikiwa ni kipindi ambacho Harmonize pia ameonekana kutaka kurudisha mapenzi yake kwa Kajala kwa namna ya kipekee kabisa. So shuhudia video clip hii hapa, alafu niachie maoni yako hapa. Asante kwa DSTV, Samsung na Wasafi Bet kwa kuendelea kusimamia huu mchongo. Endelea kutufuatilia sisi kama chanzo chako namba moja cha habari. Furaha ya Mwijaku na Kajala kwenye TBT yao ilikuwa ni ya namna hii hapa.
Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.